Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.
Naam, watazamaji wa Bongo Noma, leo tunaendelea pale tulipoishia jana na mrembo wetu, binti yetu Jack. Jessica. Ya Jessica. Sasa anatuambia na alituuliza jana kuhusu connection ya Gigy iliyovuja, na aliniachia swali ambalo aliniuliza vipi kuhusiana na connection yake, lakini tumsikilize alafu tutazidi kuongea. Jessica, wewe umesema kuliko uibe ni bora ufanye hiyo kazi. Vipi, haina madhara kwa upande wako pengine labda na we ukiangalia mbele?
Kiukweli madhara, mi sidhani kama kuna madhara yoyote kwa sababu toka nimeanza mpaka hapa nilipo muongo zambi. Kama hayo madhara ningekuwa nishapata muda. Lakini kama unavyoniona nadundika, hakuna madhara yoyote jamani. Yaani kikubwa ni maamuzi. Siku zote maisha ni uamuzi. Ukiamua ulale njaa ni wewe. Ukiamua ukakopa udaiwe vikoba ni wewe. Yaani mwanamke usipochakalika hapa mjini, sidhani kama unaweza ukaishi. Mtaji ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya Gigy Money, Gigy, wewe unakisupport kwa 100%.
Kiukweli mi sioni cha ajabu. Yaani sioni cha ajabu. Kwani ni wasanii wangapi wamevujisha connection zao? Ije kuwa Gigy kisa kwamba anashinda Insta live, anashinda kwenye mitandao ya kijamii. Mi sioni kama kuna shida yoyote. Alafu mtu kama anaamua kufanya kitu aidha kwa kutaka au kutokutaka, tayari kimeshatokea. Hauwezi ukakaa unamlaumu sio Gigy Gigy just because kwamba ni nani, yani ni mtu ambaye anajulikana. Video ngapi za wasanii huko zinavuja? Lakini wapo wengine wanajulikana, wengine hawajulikani. Kwa hiyo huwezi ukalaumu kwamba eti Gigy ni nani. Sio malaika yule. Yule ni Mama Myra, Gigy Money. Kwa hiyo mi I don't think so kwamba eti yeye hata yani kuna namna ambavyo anakuwa amekosea. No. Ni vitu vya kawaida kakaangu, maisha ni magumu. Unatakiwa uishi kwa kujiongeza. Usipojiongeza utakula wapi jamani? Mbona kama tunaona kama Gigy kakosea sana kwamba alikuwa ni malaika au Mungu mtu. Hapana, yule ni binadamu kama si binadamu wengine. Kwa hiyo jamani, Gigy hana kosa. Wala mimi sioni kama kuna shida yoyote kuhusu Gigy. Nachoona mimi ni kawaida. Na kuna video ambazo zinaendelea kutrend zinazomhusu Gigy Money. Yeye mwenyewe anajispoil just like okay. Yani she don't care kwamba kile kilichotokea, it is just a normal. Kwa sababu hata kama akikaa akisema aanze kucomplain, utacomplain vitu vingapi? Unatakiwa chill. Eh? Yaani mimi siwezi nikalala njaa na wakati najua mtaji ninao. Kiukweli mtanisamehe.
Okay, Jack, wewe unafanya kazi ngapi kwa siku
Mimi kwa upande wangu inategemea. Kazi ikiwa mbaya kabisa mbaya, vichwa vitamu. Lakini ikiwa nzuri 10, 15, 18 sio shida zangu.
na hauchoki wala hakuna chochote ambacho unachokihisi tofauti kwenye mwili wako?
Kaka wewe upendi hela? Yaani unaanza vipi kuchoka mbele ya pesa maokoto? Unatafuta pesa, yani ni hii inayofanya mimi ni kazi kama kazi nyingine. Mimi sioni kama kuna shida yoyote. Kikubwa tu ni kujirinda, lakini mimi sichoki na siwezi nikachoka mbele ya hela. Bakhresa mwenyewe ana hela lakini hajawahi kuchoka. Mimi ni nani haswa? Mimi napenda hela na lazima nitafute hela. Na siwezi kuchoka kwamba kwanza nasikia raha, napata utamu, napata na hela. Just imagine kakaangu, afu unaniambia nichoke. Kiukweli mimi sichoki. Tena mimi nikikaa yani bila kufanya, yani nawashwa, yani nakaa sikai kwa amani, sikai kwa uhuru, yani nasikia kama kuna vitu vinachoma choma. Kwa hiyo mimi jamani, kufanya, kufanywa ni kitu ambacho yani bora nipo lazima nisile, lakini nifanywe. Sio, nielewa kakaangu? Yani kwa hiyo kufanywa jamani, yani hiyo ni raha ambayo haielezeki. Ukutane na mwanaume fundi, ukutane na mwanaume ambaye anajua kukuchezea, yani mpaka ukasema ndio, maji ukaita jamani, wanaume mna pepo yenu, mbarikiwe sana. Lakini kuna mianaume mingine kimoja chali, shughuli haiendelei. Sasa unategemea nini? Ni kero tu. Yani unatakiwa ujishughulishe. Hii ni biashara kama biashara nyingine, kila mtu aheshimu mipaka ya mwenzake.
Unanifuata mimi dada nini, ndio sawa, tunaenda. Na tunamalizana, unanipa changu either kwa mparange au mbele, ni wewe mwenyewe tu, yani ni pesa yako.
Na kwa mfano kwa Mparange wewe huwa unaenda kwa shingapi?
Siwezi nikasema sana, lakini kwa mparange bei maelewano. Bei ya chini kabisa. Bei ya chini 100,000 kwa mparange. Yeah.
Na mbele?
Mbele pia inategemea. 150,000, 200,000 na kuendelea. Alafu inategemea kama ni show, yani show time, yani ile labda masaa au ni siku. Ndio maana nikakwambia inategemea. Yani hizo ni bei tu nimekutajia, lakini inategemea. Ukija official sasa kikazi nitakwambia unanitaka ndio masaa mangapi, nitakwambia bei yake. Maybe ni siku nzima, nitakwambia ni bei yake. Either una geto lako au uje kwangu, nitakwambia. Yani hivyo bei imeelewana.
Na katika biashara yako hakuna sekeseke, pengine mume wa mtu au chochote kishawahi kutokea au kikakudhuru au kukaa ugomvi?
Ah bwana we, mume wa mtu, mume wa mtu wapi tena? Huyo mume wa mtu ndo mtamu bara. Mume wa mtu analika tu kama nini. Yani sijui nikwambiaje, mume wa mtu bongo. Jamani, mwanaume akiwa ndani ni wako, akitoka nje ni wa wote. Yani mimi nishinde njaa kisa mume wa mtu? No, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani mume wa mtu mtamu, afu mume wa mtu anajua kuenda, mume wa mtu anajua kutunza kaka yangu. Sijui nikueleze vipi. Mume wa mtu baraa, yani anakugusa, yani mpaka we mwenyewe, yani unasikia. Anakufikisha.
Na kwa kazi yako hii unayoifanya katika mizunguko yako, uko na mpenzi?
Mi kiukweli maokoto kwanza, huyo mpenzi baadaye. Nikiwa na vitu vyangu, nikiwa na maisha yangu, huyo mwanaume atakuja. Mi kwa sasa sihitaji mwanaume. Biashara kwanza, mambo mengine baadaye. Yani pesa mbele kama tai, mambo mengine baadaye. Wanaume siku hizi wenyewe wanahitaji kuongwa. Haya, mimi naenda kule nageuzwa, nageuzwa, nageuka, nahangaika, napata hela yangu je nikuonge wewe. Ah, si bora niendelee kuliwa tu jamani. Sifanyi hiyo biashara. Mimi sifanyi yani sifanyi kazi ya kumpigia mbuzi gitaa. Mimi bora niliwe, nisikie raha, nipewe hela yangu, nipite hivi maisha yangu yaendelee.
Na ulisema jana, ulituambia kwamba wakati unaanza hii kazi mlikuwa mna maisha magumu sana. Kwa hiyo nyie ndo, wewe ndo unaye lisha familia yako, si ndio?
Kiukweli mimi ndo baba, mimi ndo mama, kwa hiyo napambana kadri niwezavyo kama nilivyokuambia.
Na mama yako au familia yako inajua unafanya kazi hii?
Nadhani mama yangu siku akijua anaweza akaanguka akafa kwa pressure kaka. Tunafanya yani bora liende, siku ziende, maisha mengine yaendelee. Kikubwa namtumia hela, mimi mwenyewe najilinda, nafanya mambo yangu, basi unamshukuru Mungu. Mimi mama yangu hajui wala hamna ndugu yangu wa karibu anayejua. Mimi anajua nipo huko nafanya kazi labda kwenye maofisi, lakini kumbe naliwa asubuhi, mchana na jioni.
Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.